Al Kheri Online TV.
Kusherehekea mwaka wa kwanza tangu kuanzisha kwa ofisi ya Mufti. Ndio lengo kubwa, mgeni wetu wa heshima. Tunasherehekea mwaka wa kwanza tangu kuanzishwa kwa ofisi ya Mufti wa Kenya, na naibu mwenyekiti ameeleza vya kutosha, mshaelewa. Tuna mwaka wa kwanza, na mwaka huu wa kwanza mufti wetu wa kitaifa amefanya kazi kubwa kubwa kabisa. Ameweza kutambulikana, kutambuana na mamufti wa Afrika alipohudhuria kongamano la dawa kule Zanzibar, na chimbuko lake likawa ni urafiki mkubwa wa mufti wa Tanzania na mufti wa Kenya. Mpaka leo hii mufti wa Tanzania ameweza kumtuma Al-Alama Sheikh Al-Hadi kuja kuwa na sisi katika kusherekea mwaka wa kwanza wa kuunda ofisi ya mufti Kenya. Takbir. Sheikh Al-Hadi nikimuona kwa mitandao ana cheche kali kama zangu. Sheikh, pongezi bwana. Nikatamani siku moja nimpate, lakini ile njia ya kumpata ikawa sina. Kumbe Allah asema mna mufti nyinyi, atamleta Kenya. Ashakuja kwa juhudi za mufti wetu Sheikh Omar Buya. Sheikh, karibu sana. Karibu sana Sheikh, jisikie huru, hapa Kenya ni nyumbani, na hili baraza la KEMNAC lafanya kazi na serikali bega kwa bega, serikali zote. Tumefanya na Mwai Kibaki miaka 10, ushauri wake ukitoka hapa na nyinyi mwajua, nikiwapelekea Ikulu pale mashekhe 3000 tukipiga maini na ndizi na bahasha baadaye za kwenda nyumbani. Serikali miaka 10. Urongo shekhe bwana. Akaingia Rais Uhuru Kenyatta. Tumefanya na Uhuru to the last minute to date. Ameingia William Ruto. William Ruto rafiki yangu sana, kwa sababu wakati ule wa nyuma tukifanya kampeni ya kuchukua serikali ya Jubilee tulikuwa tunatembea pamoja, helikopta moja, gari moja, chai pamoja, mpaka tukaunda serikali. Hata ukiona na kosoa kosoa, wengine wanasema KEMNAC ni wapinzani. Sisi si wapinzani bwana. You are very wrong my friend. Sisi si wapinzani wa serikali. Lakini Rasul alayhi salatu wasallam anasema man raa minkum munkaran, maliza.
Yughayyir biyadihi,
Aha. Aha.
bilisani,
Aha.
fabiqalbihi, wa dhalika adhafu liman.
Sasa mimi niko pale kwa lisani. Fabilisani, Imam Dhahabi sitaki mimi. Na rais mwenyewe ashasema yuwapenda watu wa kumkosoa ili ajue makosa yake, akajirekebisha. Mara kwa mara rais anarudia hilo. Hata hapa nkuja hapa akasema mimi sitaki handshake, nataka hawa wapinzani wanikosoe kosoe, nisipokosolewa sitajua makosa yangu. Ni mbaya jamani huyo. Ndio mimi hukosoa sasa. Na katika misingi ya utawala wa demokrasia, watukufu wa Islamu, rais akinena lolote lile huitwa presidential directive. Rais akitoa jambo hakuna mwingine aweza kulivunja isipokuwa rais mwingine. Kwa mfano mzuri, hayati Jomo Kenyatta alikuja Mombasa hapa wakati wake. Iko Mombasa hapa Ferto alipa pesa babu zetu, kivuko walipa. Akaja akasema Jomo Kenyatta, mimi nilipokuwa napigania ukombozi wa Kenya nilikuja pwani Nikachanjwa na jamii ya Wadigo na Mijikenda, tukawa ndugu. Kwa mzee Bambaulo pale Ng'ombeni na mzee Bakuli. Kenyatta alikuwa hatoki pale mpaka tukampa jina la Kimijikenda ule Kenyatta. Alichangiwa tikiti akaenda Ulaya na babu zetu hapa Pwani. Akasema nimekuwa rais kuanzia leo, feri ni bure, hakuna kulipa. Ilikuwa ni presidential directive. Mpaka leo ni bure feri, na huwezi weka shilingi moja kwa sababu ni amri ya rais wa nchi. Sasa rais wetu mpya alhamdulillah, Mungu amweka, nataka kosolewa, kosolewa. Hamjamsikia nyinyi? Ndio mimi nazungumza jamani. Rafiki yangu sana sana sana, hata nilikuwa nimemwalika leo lakini yuko Ethiopia. Sasa yuko Ethiopia ghafla. Kwa hivyo KEMNAC ni serikali yafanya kazi na serikali, ikilenga serikali tutaambia sawa, ikienda kombo tutaambia hapo ni kombo. Ndio kazi ya baraza hii kutoka zamani hiyo hiyo. Kwa mfano mzuri, Mheshimiwa mgeni wa heshima, mwaka jana kulitangazwa kuajiriwa walimu 10,000 Kenya. Na nyinyi mwajua somo la Kiislamu katika shule za serikali, public schools, walimu wa IRE hakuna. Walimu wa somo la Kikristo wako shule zote kuanzia za msingi mpaka za upili mpaka vyuo vikuu. Mimi chuo kikuu mwaka wangu wa kwanza somo la Kiislamu nasomeshwa na Wakristo watupu, na Dr. Bwire, Dr. Kahumbi. Wangu kwenda kusoma Cairo, wajua Kiarabu, wajua fiqihi, hadithi, wako vyuo vikuu wasomesha Waislamu Uislamu na wengine mabishop. Sisi tuwapiga kelele tu hapa. Mwaka wa pili na watatu ndio nikampa Dr. Abdalla Khair Al-Khairawi na Dr. Farah. Na hawa mabishop malekshara wanaosomesha katika hizi taasisi shule za vyuo vikuu nchini Kenya, somo la Kiislamu ukilifanya hukubwaga makusudi atoke E ama D. Wankaa mkutano akasema, mkiwapa Waislamu alama nzuri hawa watakuja kuwa malekchara kwenye vyuo hivi, tutafutwa kazi sisi. Nikaanza harakati humo chuo kikuu, nikasema kama atanifukuza potelea mbali. Nikagang up na wanafunzi wenzangu, tukapigana mpaka kwa Vice Chancellor kwamba hili jambo lazima likome hili. Lakini tatizo kwamba wanasema hakuna wasomi Waislamu wenye kuapply kwa lecturers vyuo vikuu. Mpaka sasa hivi vyuo vikuu vingi nchini Kenya somo la Kiislamu wasomeshwa makasisi. Wako hapa, Juma Ngasoma wapi, aswalisha wapi? Kama ni msomi nenda kule tukuone. Sinaangalie mimi, go there and teach us. Can you imagine how can a bishop teach Islam a Muslim? Does it make sense? You are here murmuring around, calling other people's name. So and so is ABCD. It's not a Muslim, it's ABCD. If you think you are a scholar of Islam, why don't you go to universities and teach Islam? Why giving a chance to bishops to teach Muslim their religion? Sasa tuwa challenge hapa. Wasomi wa Kiislamu mliofika vyuo vikuu na mkachukua kozi ya education, ulizeni kazi vyuo vikuu. Kuna shortage ya lecturers Waislamu vyuo vyote vikuu nchini Kenya. Nilipokuwa mwalimu katika chuo cha Shanzu nikisomesha historia na Uislamu, nimekuwa mwalimu pale miaka 8. Wakati wa intake kuchukua wanafunzi 1000 wanakuja pale, tunawasomesha wawe walimu wa primary school, utakuta katika 1000 30 Waislamu.
Kwa muda wote wa miaka 8 hakuna siku pale nilipata wanafunzi zaidi ya 50, ni 30 35 kurudi chini. Sasa ikiwa taasisi za kuelimisha watoto wetu wakawe waalimu wa primary school ambako ndio msingi halisi, hapa hawaji. Watarajia nini wewe kwa mwalimu wa primary school, mwalimu mkuu akwambia hapa sina shida na IRE na shida na CR, kwa sababu ndio wengi katika shule. Primary ni wao ndio wengi walimu wakuu, ni sisi sio sisi. Secondary school ni wana vyuo vikuu. So iwapo Waislamu wa Kenya watapuuzilia mbali kozi ya education, wataka BCom, BBM na nyinginezo, basi Uislamu katika shule za upili, za msingi na university unakufa kila kukicha, kwa sababu sisi tumedharau kozi ya education. Kelele tu, swalisha wapi? Shekhe wake ni nani? Hana swalisha magongo, ndio mpata nini? Petty questions. Na ndio mashekhe wenyewe basi hao wenye maswali hayo. Shekhe gani ule? Aswalisha wapi kwanza? Kwanza shekhe wake ni nani? Haya, nimesoma kwa almarhum Sharif Sayyid Muhammad Kasim Baalawi kutoka Zanzibar, na ninamtaja shekhe kwenye kitabu changu hapa. Tena kitabu shekhe nimekitunga mimi kwa uwezo wake Mungu kwa muda wa miaka 5, na shekhe langu nimemtaja, nimekita fi dhilali Rasul sallallahu alaihi wasallam. Nasoma kwa shekhe huyo. Na misikiti miwili sasa. Kwetu Changamwe na mmoja, na kuna msikiti ulivunjwa pale Kazarani pale, ni kuwasimamia na swalisha pale. Umpata faida gani? Petty questions huko vyuo vikuu wasomeshwa nani? Mabishop. Petty issues. Haya, kama sote ni maimamu, maumu atakuwa nani? Wewe swalisha ametakuwa maumu, shida iko wapi jamani? Na uongozi wa Kiislamu, watukufu wa Islamu, si lazima wao waswalisha. Kullukum ra'i wa kullukum mas'ulu an ra'iyatihi. Kwa hivyo hilo ni jambo mwaka huu ni ofisi ya Mufti na Kemnak tumeamua kulivalia njuga, mtaona hivi karibuni. Tunaanza mapambano makali kulipinga jambo hili. Tunatumia nguvu zote za baraza inshallah na serikali kuona kwamba hili jambo linakoma. Hatwashukuru Mheshimiwa Rais Ruto, hili pia halitaki. Jambo lingine ni uchaguzi katika serikali. Maona juzi nilikuwa nikiteta sana kule Dabaso kwamba mawaziri 22 Waislamu wawili peke yake. Sisi mbega hapa Kenya, sisi wageni hapa. Ni vigezo gani vimetumika kwamba cabinet iwe na Wakristo 22 Waislamu wawili? Hii haifai. Nikazungumza, wakatoka Waislamu akanipinga. Walipinga Waislamu, wajiita Muslim Council. Pingeni, lakini mimi nasema haifai, Waislamu ongezwe kwa cabinet. Haya, government scholarships. Wizara ya Elimu ina scholarship za wasiojiweza. Nyinyi mwapata? Mwapata zaendapi? Twazipigania zipatikane hizi kama baraza mwaka huu inshallah. Kuna uwiano wa Waislamu Afrika Mashariki ambao tumezungumza na Sheikh hapa, tutapigania sana Waislamu Afrika Mashariki wawe na sauti moja. Na hatupinge serikali zetu sisi. Sisi tuunga mkono serikali zote. Manake bila dola ufanye kazi ya dini mpaka uwe na dola. Ikienda kombo tuiambia, ikinyoka tunyamaza. Ndio msamo wa Kemnak. So mkiona ule moto unawasha kabisa, wewe mpenda kombo. Ikinyoka mimi sasa kitu. Ama ni makosa. Mtu nyamaze kimya, hatuna midomo. Haiwezekani. Kwa hivyo hayo, ndugu zangu Waislamu, ni mambo ambayo tunayazingatia sana mwaka huu na kupiga vita ubaguzi wa rangi katika Waislamu. Uislamu hauna ubaguzi wa rangi. Waislamu tubaguana, na wenye kubaguzi watumia kitu tunaita reverse psychology. Reverse psychology nini? Ni hivi, mimi si swali, nitakwambia wewe uswali. Wewe uswali, wewe utakwenda motoni wewe. Mimi labda ni mbaya sana, nasema yule bwana ni mbaya.
Sasa wale viongozi wa Kiislamu walioja ukabila, ubaguzi wa rangi, kujiona bora kuliko wengine, fulani ataongoza vipi Waislamu? Mufti Buya si mufti wa Waislamu, ni mufti wa Juma Ngao. Yaani Waislamu wote waliokusanyika Kenya nzima, kaunti 47 tukamchagua Buya, sio Waislamu wale, mpaka uchague wa kwenda wa Kiislamu. Haya matatizo jamani, tuyawacheni haya. Ninaposema Chief Kadhi aende kwengine, sio ukabila, sote ni Waislamu. Vile naibu wangu amesema, sote ni Waislamu. Shida iko wapi Chief Kadhi akiwa Ali Onyango kama amesoma? Where is the problem? Shida iko wapi Chief Kadhi akiwa Abasi Mtinda kutoka Kambani kama amesoma? Where is the problem? Shida iko wapi Chief Kadhi akiwa Abdallah Kazungu kama amesoma? Where is the problem? Lakini sasa tangu lini basi Vabara wakaweza kuwa machief kadhi Waislamu wale kweli? Ah, tumepiga shahada. Tulichagua mufti Mombasa, vijana wazuri hapa wa Kiarabu na wa Kibajuni wenye usharifu kidogo, waliitwa na walimu wao, wametolewa hapa. Na sisi kamba, yani nyinyi muongozani wa Pokoma ya Mijikenda, nyinyi washatoka hivi. Bin Sumeta akatoka, mufti wa Mombasa Lambo atoke, na wengine wakatolewa wote kwamba wao ni waungwana. Mwakubalije kuongoza na Mijikenda na Wapokoma? Hii ni haki hii. Halafu wasema wao ndio wa kabila. Msa mkabila ni nani? Kemna kana kabila zote. Simama jele. Mufti wetu yule Msomali. Ama ni Mduruma. Ka. We are like that. Mabungale simama. Owe mufti wa Mombasa. Sheikh simama kutoka kule visiwani. Wapi kule kwenu?
Mkwiro Wasini.
Mkwiro Wasini. Uko na sisi. Na kila county polisi yetu, kama ni Kisii utakuta wa Kisii ndio waongoza. Ukienda Central ni Wakikuyu Waislamu. Ukienda Ubaluyani Waluya wenyewe wale. Polisi ya Kemnak hutaona Mijikenda Ubaluyani nchamani, tumekataa. Tunataka litaarafu ipatikane. Kule hakuna Waislamu. Sisi si wa kabila, hatutaki ukabila. Sio baguzi wa rangi, hatubagui mtu kirangi. Tunataka haki kwa kila Muislamu. Chief Kadhi atoke kwengine. Si Lamu Mombasa, Lamu Mombasa. Ni ufalme, ni usultani. Nikisema haya si ukabila, nataka haki kwa Waislamu wote. Tutie kadhi leo ni Mkamba Muislamu, kadhi leo ni Turkana, leo ni Mmasai, leo ni Mbaluya, leo ni Mjaluo, kesho kutwa ni Mijikenda, kesho kutwa ni Bajuni, kesho kutwa ni Mgunya, kesho kutwa ni Mnubi. Ubaya uko wapi ndugu zangu Waislamu? Huo ni ubaya. Juma Ngao mkabila pinga Waislamu, napinga nani? Lakini kutokuwa mkabila ni nyamaze kimya. Lamu Mombasa, Mombasa Lamu. Kiwa hivyo ni Uislamu sasa huo. Mimi sikubali. Na Kemnak haikubali hilo hata siku moja. Wakfu na kwenda wakfu pale, nyinyi mwajua miaka 6 ndio vita. Lakini nimegeuza sheria na wenzangu kushirikiana. Leo Casablanca hii baa kubwa, uchafu wote wafanya pale. Casablanca nyumba ni wakfu na ardhi ni wakfu, ni baa. Kwa mwaka walipa 2700. Wakapewa kibali wachukue loni bank na wakfu. Na chairman alikuwa chief kadhi, sikwambii chief kadhi gani, si huyu wa juzi wa nyuma. Amepewa consent huyu Okoth Waudi achukue loni auze tembo mara 4. Documents ninazo. Alosaini mwenyekiti wa wakfu na kamati yake wakati hatujaingia. Nimepeleka kotini ile ina kesi kotini, nasema hii mahakama iwasilishe rudi kwa Waislamu. Hakuna mwenye kuunga mkono. Rembo bai ni wakfu, ni bar, ni lodging. Alotoa Muislamu. Ukienda Chuda ile kona makanisa yale ya Chuda, unaona kwa Chuda. Yale makanisa yote ni ardhi za wakfu. Alompa kujenga makanisa Muislamu. Ukienda Malindi, baada ya Simba Hotel ukipita Malindi, hizi kote upande wa kulia mpaka ingie Mamburui, ile ardhi yote ni wakfu. Wajenga makoteji wale. Kwa mwaka walipa 100. Usimake na huko ndio Mombasa Polytechnic, Tumi University.
Ile TUM University majengo ni ikiitwa Miome ile zamani, majengo ni wakfu, ardhi ni wakfu. Kwa mwezi, kwa mwaka walipa shilingi 50. Waswalisha wewe, una data.
Maana ni viongozi muko na wewe uko katika NEMCA, mbona utetei jambo hili? Na ulisema ukiingia pale utafufua mambo mengi.
Sasa
Fufua tuyaone. Wewe ulisema ukiingia pale
mwachane babangu azungumze jamani, babangu ule mwachane azungumze.
bado ni hai.
Nimekusikia babangu, nitafanya hivyo inshallah. Asante kwa mwachane babangu, mwachane. Lazima ngombe mwanawe. Asante mzee, nimesikia ushauri wako. Asante babangu, nitafanya hivyo inshallah. Kwa hivyo tumeweka sheria wakfu mpya sasa hivi ya itafanya kazi. Wakfu akti tumetia kipengele hiyo akti mpya tumeweka kwamba akti ikipita lizi zote zinakuwa reviewed. So hiyo itafanyika inshallah. Alafu hili la
Blue economy.
Blue Economy tumelizinga, hapana, si Blue Economy za
Ndio zile pesa za
hilo tutalifuatilia. Tulifanya mkutano na Mwathethe wakati wa hiyo summit iliyokuwa jadili kuunda ofisi ya Mufti, na kuna baadhi ambazo wetu wamekuwa trend, lakini ripoti haijakuja. Tutaifuatilia through that channel inshallah, tutaifuatilia. Sasa tushazungumza kutosha.
Bado ya radio station.
Radio station tushaanza mipango yake. We have a team of our friends from Italy wametaka kutusponsor na hiyo radio. Tunatafuta sehemu ima Mtwapa ama Kilifi kule. Tumeanza kama TV online, lakini haijakuwa active sana, lakini hilo la radio liko motoni, la chemka, litapatikana inshallah. Thank you so much.
Unaangalia Al Kheri Online TV.